Jonango Bongo 24 The House for exclusive interviews. Sasa hivi tuko zetu katika viwanja fulani vya Mabibo Hostel ambapo Tawa ametoka kuzungumza na kijiji chake hapa, show fulani amazing sana. Tukasema sio vyema bwana, kikao jakaa kikao chetu tukazungumza maili matatu, kwa sababu matangazo yake yanaendelea huko na sisi tutoe matangazo yetu. Na kwa ni aje Tawa?
Eh bwana, tuko vizuri.
Naona fresh kabisa, upoaji umezingatiwa kama kawaida.
Eh bwana, Mwenyezi Mungu anasaidia. Kwa hiyo ushindi tunashindana nao.
Sauti bora kama imekauka kauka kidogo.
Na vimeo vinaongozana sana tatizo. Kwa hiyo unakuta, lakini hivyo hivyo nakomaa nikae sawa. Tumeweza kupata kitu kizuri hapo, show nzuri, so namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Show back to back kidogo au tumia asali mae mabichi nini?
Lazima nikirudi nyumbani na dumu langu la asali ndalipiga na tangawizi. Ushaona, kwa hiyo nitajisave kidogo, nitakaa tu sawa kwa sababu kazi zinaendelea, kwa inabidi niwe vocal iwe sawa sawa kidogo.
Tangazo linaendelea kupepea huko kila sehemu, mkinipokonya huyu kidogo judo zitarukwa nyingi sana Tawa huko sasa hivi kidogo watu wamekuwa wanajilinda kwamba tushapitia mapenzi mengi, ila sasa hivi bwana tukipokonyana vita.
Sasa mimi sasa hivi sina mahusiano. Ila ile nyimbo nimetunga tu kwa watu ambao wanapendana na mahusiano, kwa hiyo nafikiri ni nyimbo nzuri kwa upande wao na wana enjoy na ina make sense. Kwa hiyo binafsi pia kwangu mimi is one of my favorite. Naipenda sana hiyo nyimbo nikiona watu wana enjoy na I'm happy.
Sawa sawa.
Yeah.
Umekuwa ni moja kati ya marap ambao una style tofauti ya kuexpress zile mfumo za hip hop styles. Wewe umekuwa unajua watu wengi wanazoea hip hop fulani, muziki fulani mgumu mgumu sana, lakini tena umekuwa unalibadilisha hilo sometimes kwa mistari yako pia, sometimes unaingiza fun zako hivi katika mistari yako. Wewe watu wanajiuliza hip hop yako ni ya aina gani?
Sorry, kama gani? Mara moja. Kwa watu kwangu hapo mwishoni.
Muziki wako wewe kidogo watu wanajiuliza hip hop yako ni ya aina gani?
Okay, sawa, nimekuelewa. Hii ni rap melody. Yani sometimes wakina Chris wanafanyaga, unakuta yani mtu anachana kama anachana kwa mfumo kama anaimba. Wakina Drake sometimes wanafanyaga, ushauri vizuri. Kwa hiyo na hiyo ndo switching yangu kutoka kwenye maneno makavu hadi kwenye maneno ambayo unaelewa vizuri, kwa hiyo hadi kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi I'm happy kupata kitu kama hicho, kwa sababu mwanzoni nilikuwa compared sana na watu tofauti tofauti. Unajua ukiwa kwenye game mpya unakuja inakuwa ni challenge, unabidi ujitofautishe, upambane kujitofautisha, so imeniletea utofauti. Kwa hiyo mimi binafsi naipenda hiyo site na napambana kuiboresha kila siku ili watu wa enjoy burudani yangu.
Watu wako wanasema Tawa 2024 yako umejiweka Konde Gang sana, kwa sababu mwaka huu huu binadamu limetoka audio na chupa pia we na Harmonize, lakini tena mwaka huu huu tena audio video kwa wewe na Ibraah pia limetoka. Kama kuna bondi fulani ya ukaribu sana Tawa kati yako wewe na Konde Gang kwa Harmonize.
Yaani familia, unajua familia, washikaji. Sa we talk night, tukikutana tuna vibe, a chemistry is real. Unaelewa? Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pia na namshukuru Harmonize sababu yeye ni mkubwa sana kwangu, lakini amekuwa akionyesha love na support kwenye muziki wangu, lakini pia mwanangu Ibraah. So ni watu ambao tunaweza kuwa tunawasiliana mara kwa mara, unajua ishi na kile. Mimi nikifanya mambo yangu, kama kitu kiko sawa, unaweza kupokea simu, vipi? Oya, mbona kama hiyo sio noma? Alafu mnapeana maelekezo, mnanyooshana. So binafsi it's one of my family. Huku mimi naendelea kupiga kukimbiza mambo yangu, kupambania harakati zangu huku, because now I have my team. Ukiniona mimi utaona ni ujue umeona, ukimwona Tawa sasa hivi ujue umeona BW gang, maana yake black and white, black and white, yani gang, that is my family. So tunakuwa tunapambana, tunajaribu kukuza vitu vyetu ili vijana, familia ziweze kuishi poa. Yeah.
Tunaomba tupate story kidogo kilichotokea katika ile video yako ya binadamu wewe na Harmonize, kwa sababu tumeona kila mmoja ameparticipate vizuri katika sehemu zake. Nishasikiaga story unasemaga Harmonize sometimes kwenye kushuta na kuaga kuna uvivu fulani huo unamuingia, lakini Tawa Harmonize alishuti mwamwi kila verse ambayo alitakiwa yupo ameshiriki. Tunaomba tupate story kidogo hapo.
Binafsi cha kwanza kabisa, the big story Kwenye hiyo track ya Binadamu, cha kwanza ni track ambayo tumefanya tukiwa comfortable. Yaani kila mtu akiwa na hamu na huo wimbo, kila mtu anaupenda, ushaelewa vizuri. So hadi umetoka, kila mtu akawa anajua ili wimbo uendelee kukua, we need to shoot. So moja ya kitu kikubwa ambacho binafsi naweza nikasema kilitokea cha kwanza, Harmonize alilipia video. Ushaelewa vizuri. So binafsi sasa mimi sidhani kwamba yeye mwenyewe angekubali atupe hela yake. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa upande wake, for the love kabisa. Akadondoka siku ya kushuti. Siku ya kushuti tena ikatoka na michele mingine ambayo ilikuwa out of budget ya director, ambayo ikabidi itoke tu kwa sababu hii video iende. Ushaelewa vizuri. So binafsi mimi naweza nikasema kila kitu kina wakati, kinakuja kwa wakati. Mimi binafsi namshukuru sana jamaa, naaminia sana. So video ilinyooka. Yaani hakukuwa na kona kona nyingi kama Mafikizolo. Yeah.
Sasa kama Harmonize amelipia hiyo video Kontawa, malipo yanarudije? Au Blaza alibless au kuna namna ukute ndio tukashangaa kumbe taa usha saini chini chini.
Unajua mimi hapa leo wakati nakuja hapa, ushaelewa vizuri, kuna kijana nilikutana naye getini, akamwambia Katawa, mimi bwana na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Shida yangu pengine tu fisi. Ushaelewa vizuri? Mimi sikuwaza, pengine nikatengeneza mazingira nikampatia fisi. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kilichofanya nimpe fisi, ukiachana na tatizo lake, lakini pia ubinadamu wangu ndio umefanya nione naweza kumpatia fisi. Lakini pengine ingekuwa sometimes ubinadamu ungekuwa unaweza fisi unao, lakini pia bwana kila mtu atakufa na shida zake, sio vizuri. Lakini ubinadamu maana ume apply kwamba I can do this and it's okay. Sio vizuri, because Mwenyezi Mungu atalipa au vitu vingine itakuwa hivyo. Kwa hiyo it's a family. Kama mimi ninavyokuwa naweza kusaidia watu wengine, ndio hata mimi sometimes naweza kutokea option unapata tough kutoka kwa washikaji. That's it. Yeah.
Wanasema kidogo ukipata verse na Bwana Ibra wanajifungia ndani na Harmonize wanaandika ili kumkomoa wanaoshirikishana. Sijajua ukweli upoje kwenye hilo, lakini lile tangazo lile kila mmoja kwenye verse zake alitikisa kwa namna yake.
Unajua Ibra ni talent sana na kipaji kizuri na he's doing good na anaendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu ana kipaji kikubwa. So hata tulivyokutana imekuwa rahisi kutengeneza wimbo mzuri na wimbo mkali kwa sababu kila mtu ni mbaya. Sure vizuri. It comes to me. Yeah, mimi sina roho nzuri, mimi nina roho mbaya sana. Kwa hiyo nikiweka verse yangu nitaweka maneno ambayo ukipita TikTok huko watu wanapenda, wata enjoy hivyo. Kwa hiyo pia na yeye mbaya, kwa hiyo tumekutanisha ubaya sehemu moja. Mwisho wa siku tumepata kitu kikubwa. Unaona kama leo tunakuja hapa, hii sijui mara ya tatu na perform tangazo and I see tangazo tangazo mmempata hawa kwa hiyo noma kabisa. Yeah.
Sema Kontawa, je, ushaimbaga nyimbo nyingi sana na kwenye challenge kidogo ya tangazo imepata challenge, imebarikiwa na watu wazuri sana, na hususan vikao vingi nimeona huwa vinatokea gym Kontawa, watu kawa tunajiuliza wa kwako kweli na doze au walipita kwenye mfumo. Na pia dori ile dori ilikuwa ni shooting ya ile jambo lenu la Diva Hustler au mlizingua na kweli location kwamba mlimleta mwanamke mwingine instead of yeye?
Misunderstanding zinatokea kwenye mambo ya kazi. Ilikuwa inabidi unajua sasa, unajua mimi nilivyo. Kama unajua wale wanangu cha kwanza. And hata hivyo Dola alikuwa anakuja kunisupport. Kwa kuna muda nikakaa nikaona huyu namvutia mawaya au koti. Unajua vizuri. Unajua huyu watoto wa kike wa mjini wana mambo mengi. Asije akanifelisha. Kwa hiyo before hajanifelisha nikafanya solution ambayo hiyo solution ndio ikawa kidogo mtiti. Lakini but it's not a big deal. She's still my G and we good. Yeah. Namkubali. Nakubaliana. And about Nana Dollz, she's my G too. Washikaji tu yani wana, mimi nachikaga tu baba.
Sasa basi tumalize kwa hili mwanangu. Mashabiki leo wengi sana walikuwa wanatoa povu kuhusiana na hizi mambo ya tuzo za Grammy. Of course tunaumia Watanzania pia kuona mbona kama nguvu tunafanya sana, kwa sababu sio ngoma moja wala mbili, sili zimefanya vizuri pia tumeona global. Hata tukizungumza mfano wa msingi wa Harmonize ifanya vizuri, Komasava la Bwana Simba, lakini bado kumekuwa kuna kipengele Kuna nini labda wasanii nyinyi mnakijua ambacho pengine mashabiki hawajui kuhusiana na hizi tuzo?
Binafsi mimi nafikiri mwanangu, haya mambo ya mafigisu figisu si manini yako kila sehemu. Yaani kila sehemu kuna malalamiko, kila sehemu kuna vitu haviko sawa. So watu wana kila mtu kuna yani mambo yanakuwa mengi mengi. Lakini mimi nafikiri for this time around sisi watu wanalalamika kwa sababu wameona kuna vitu vimedeserve kuwa. Ndio maana watu wanalalamika, na ni kweli ukiangalia unaona kabisa da, mbona kama itakiwa tu mkubwa akae pale. Unaelewa vizuri? Lakini sasa ndo hatuelewi. Mwenyewe mimi niko zangu hivi msanii mchanga nakuja, sielewi. Basi kwa vile, lakini binafsi sasa mimi ukiniuliza nakwambia oya mwanangu, mawe yameenda. Na kweli basi hata kama mjatupa ushindi, tukae hata kwenye nominees. Yeah, kwamba tu hivi na hivi. But what I believe is time, God timing is better than kitu chochote kile. Kwa hiyo tusubirie God timing. Mungu ata wakati wake ukifunguka, nobody can stop us. We are genius, man. We make a good music. So time ndio itaongea, time will tell, man. Yeah.
Bless to you Tawa, naisha ule mnyama. Bana, tumezungumza hapa mengi sana na mwanangu Tawa, lakini kuhusiana mambo ya Grammy bana, muda utafika tu inshallah. Alafu tutazichukua za kutosha sana. Mimi naamini kwa nyakati zetu wa Tanzania tutakuwa tunapanga kama ngazi kwa ngazi, ikachukua nani inafuata nani ikafuata nani. Bali tunaona mengine Bongo 24 the house of all exclusive interviews, time will tell. Ciao.